Bwana, mambo vipi shabiki wa Voice ya Mtaa bwana? Leo kwenye Voice ya Mtaa tupo na Dogo Jagwa 56 kodi, au sio bwana? Najua mna mengi kujua kuhusu Dogo Jagwa, au sio bwana? So leo tupo naye, habari kibao kuhusu yeye tutazipata, na ninajua mpaka leo Voice ya Mtaa tupo naye, unajua basi kuna jambo zito linakuja kutokea kuhusu yeye, au sio bwana? Bwana, inakuwaje?
Fresh kaka, kama kawaida.
Kama kawa, au sio? Bwana, jitambulishe Tanzania wakusikie.
Kwa jina naenda kama Dogo Jagwa MC niliyofahamika katika jukwaa la Funga Mtaa FM, nakumbuka
Ya penza singeli lazima waipate hiyo, lazima waipate, ulitisha sana.
kwa kipindi hiko najua wengi walinifahamu kipindi na bato na Dogo Tupaki katika Singeli Michano.
Ya Dogo Tupaki bwana, ndio huyo hapo Dogo Jagwa, na nadhani wengi wale wapenzi wa singeli wale lazima mumeipata ile funga mtaa pale wa michano Dogo Jagwa.
Ya.
Kipindi kile najua mlimuona kwa Dogo Janja sana, sasa hivi lazima ushangae, maisha yanabadilika bwana, mwamba huyu hapa huyu bwana. Sasa mimi sina mengi ya kusema, mwenyewe atasema kuwa ametuandalia nini baada ya ukimya muda mrefu, na leo tupo naye kwenye Voice ya Mtaa. Tujue basi kuna mambo makubwa sana, so lazima atuambie bwana, kuna issue gani ambayo umewaandalia Watanzania na mashabiki zako?
Sasa kwa sasa hivi mashabiki zangu nimeandaa, najua kuna wengi walinifahamu Dogo Jagwa kupitia Singeli Michano. Ndio maana hata mtandaoni sasa hivi wengi hawaamini kama ndio mimi.
Kabisa kabisa,
Unaona, na nimebadilika kwenye michano, nimetoka kidogo naimba sasa hivi laza.
umebadilika yani. Ya
Na goma langu jipya linaitwa Naogopa.
kabisa. Ya kabla hatujafika katika goma jipya, naogopa kwanza, mimi nataka uwakumbushie kwanza kwenye lisingeli michano ile, nataka wakumbushie kidogo hata ile unajua kweli huyu ndo yeye, unajua zile, twende
Michano. Ya. Kabisa. Wanangu mimi si michano, Baba Ivani mimi si michano.
ya michano
Wanangu mimi si michano, Fido wanangu wa mimi si michano.
michano
Da, kumukumeza kama vipi unatema, kumukumeza kama vipi unatema. Napagawisha balia unavofanya, hatari hatari. Kwa nyuma unapotetema mimi nakuweka lungu kama mbuzi amegoma. Wanangu mimi si michano, Baba Ivani mimi si michano.
michano oa, natosha bwana
Leo umeatimba nakwambia da pili. Leo umeatimba nakwambia da pili.
kabisa. Ehe, dapili
Umekuja mwenyewe kwenye jumba la kamari, mimi nakuweka bonti kilo mbaya, misijali na mtu ataushinda akakupige piwi.
oa, hiyo kitambo wanangu, yani hiyo kipindi hicho Dogo Jagwa yupo katika ubora wake, nakwambia ni kabla, sababu anakuja anaondoka na hiyo michano yake katika ile jukwaa la singeli michano, kwa sababu ndo Dogo Janja ambaye kashashindanishwa na watu wazima ambao tayari ambao walikuwa wamemtangulia, lakini pale alitikisa kinoma sana, lakini akaja akapotea ghafla. Alafu sasa hivi sasa ametuambia na goma tu anaogopa. Alafu katika anaogopa katika peji zake nyingi mwenyewe anakuambia, watu wanamwambia Dogo Jagwa sasa hivi kabadilika, sio ule wa michano.
Yeah.
Yupo katika singeli fulani ambao yani wengi wanaona mbona kama kabadilika, ila tumewakumbusha kama Dogo Jagwa ndio yeye.
Yeah.
Wenyewe mmeona wenyewe na wenyewe mnajua kabisa bara lake alilofanyaga, au sio? Tupo katika naogopa sasa hivi, anagoma jipe ndo anaogopa.
Yeah.
Bwana, goma kafanya nani?
Goma hili producer kafanya Yusko.
Yusko studio wapi?
Studio kwa Kajumpemba
Ya Yusko wa Kajumpemba pale, au sio?
ya Tandale.
Tandale hiyo. Bwana, goma hilo hapo linatoka lini? Nataka wajue kabla kwanza kwenda kupata kionjo, inabidi kwanza waambie kabisa ni libala linatoka siku fulani, kwa hapo yaani ukilisikia hapo jinsi linavyo nini, lazima basi urudishe nyuma usevu tarehe ambayo goma linatoka, waambie goma linatoka lini, ambapo litakuwa linapatikana au digital platform zote. Ya
Ligoma itapatikana Jumamosi, itakuwa online.
Jumamosi hii yani kabisa kabisa.
Maanake nitalituma, itakuwa kwenye ukaguzi. Jumamosi itakuwa online. Ngoma inaitwa Naogopa.
Ya
Matakiwa ni kama wewe shabiki yangu uliyesikia kipindi kirefu.
mapema kwa subscribe kwenye account yake pale YouTube, mapema tu muwai, yani kama hujamfollow kule TikTok uende ukamfollow.
Yeah. YouTube natumia Dogo Jagwa MC, Audiomack Dogo Jagwa MC, TikTok Dogo Jagwa MC, FB Dogo Jagwa MC.
Ya Dogo Jagwa MC, unamsikia Dogo Jagwa MC, yani kila sehemu unataka kufanya pale ni kumfollow YouTube, unaenda una subscribe, ili mradi Jumamosi goma linatoka linaitwa Naogopa. Kabla hatujapoteza mida, inabidi kwanza atupe kidogo nacho kionjo cha goma nini Naogopa, ili mradi tuje kwa Dogo Jagwa kweli kabadilika kutoka kwenye michano mpaka alipokuja huku, ujue sio poa.
Naogopa. Yeah. Yeah.
Ya hebu twende kwanza kwenye Naogopa hilo, mashabiki wakusikie na upande.
Na kwani ulikuwa hujui 56 kodi namuheshimisha meneja Kibwaju.
Ya
Nisikilize vizuri nakwambia we shoga yake tatu.
56.
Nisikilize vizuri nakwambia rafiki yake tatu.
Nisikilize vizuri, nakwambia we shoga yake tatu, usilete utukutu, maana bwana ushakula cha mtu, na kama umekula cha mtu unatakiwa nawe kutoa kitu.
Shoga yake tatu. Toba.
Na hebu wacha papara na kuomba tena cha ila, wewe uliona wapi cha bure kinalika cha msela?
Cha msela.
Kama changu ushakula na mimi nalitaka hilo chula.
Hey!
Mimi naogopa, naogopa nini?
Toba.
Mrembo nikuulize, mimi naogopa, unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Saula kijola tucheze, mimi naogopa, unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Mrembo nikuulize, mimi naogopa, unaogopa nini?
Mimi naogopa, unaogopa nini? Oa bwana, ngoja kwanza. Yaani unajua sasa hivi unakuta ile mrembo unamzingatia, afu dakika za mwisho unakuja ile anakuletea letea noma. Ah we, cha msela akiliwi mwanangu. Dogo Jagwa wewe hapo lazima mashabiki wakwambie umebadilika. Toka kule mpaka huku ndugu yangu.
Yeah.
Eh bwana, saluti sana, saluti sana. Kwa hiyo Jumamosi ligoma linatoka. Kwa mchongo wako na support yako ambao yani zamani ambao ulikuwa unafanya katika mziki. Unajua sasa hivi jinsi ulivyokuwa hata akili yako pia ya kusupport mziki wako nahisi itakuwa imekuwa.
Yeah.
Kwa hiyo yani umejipanga vipi kwenye kupromo? Unajua goma kama hili, unajua goma kali sana. Kwa hiyo umejipanga panga vipi kwenye kusupport kupush mziki wako yani?
Hilo goma nimeongea na Fido ile wiki mbili zilizopita kwamba kuna goma langu jipya likitoka na kuja kuitambulisha FM.
Yeah. EFM pale mjengoni kabisa.
Nikaongea na Kajumpemba, Kajumpemba akaniambia wewe tu muda wote hapa Channel 10 utakuja kuitambulisha ngoma yako. Na ukiachana na hiyo tu, sio kwamba ikitoka hiyo kwamba ndio tupo kimya, yani sasa hivi tumekuja kivingine. Ikitoka hiyo pia mtajiandaa na EP inakuja inaitwa Walimwengu.
Eh bwana, EP inaitwa Walimwengu.
Walimwengu. Ikitoka hili inakuja EP.
EP itakuwa na ngoma ngapi?
Itakuwa na ngoma 6.
Au sio?
Yeah.
Eh bwana, tunajua madogodogo yako hivi sasa hivi. Lakini huyu ndo namba moja, ndo dogo, yani dogo mwenyewe ambaye dogo kipindi kile nasikia mtu msingeli Dogo Jagwa. Najua jina sio geni, kuna Dogo Jagwa, si dogo nani, si dogo Pateni. Alafu imekuwaje kuwaje? Maana kipindi kile nilikuwa naona karibu sana na ndugu yako Dogo Pateni. Sijui kwa sasa hivi itakuwaje kwa mazingira alivyokuwepo hivi.
Hamna maisha si unajua yanabadilika ndugu yangu, si unajua bahati ya mwenzio ya mlango wazi, ila kama ipo ipo tu, sisi tuna imani.
Hiyo nataka nijue hiyo. Yeah. Ila Dogo Pateni alikuwa mwanao, ni mwanao kwa kipindi hicho.
Yeah.
Japo ni sio nzuri kukuuliza, lakini lazima nikuulize na mashabiki pia wajue kutoka na wewe walikuwa wanakujua vizuri kipindi hiko. Hata sinaweza ngakuuliza hata kuhusu Dogo Tupaki kwa sababu ndo intake yako kipindi hicho, au sio bwana?
Kweli kabisa.
Lakini kwa sasa hivi unakuta mziki umechange kwa nafasi kaenda dogo nani? Dogo Pateni, au sio?
Yeah.
Kwa sasa nataka nijue wewe kwenye support yako hii ya ngoma yako inaogopa, je, unaweza labda ukamcheki kwa sababu unaweza kando, kwa sababu nyewe mmekuwa pamoja, unaweza kaona kuna heshima yake kiupande kwenye mziki, au sio bwana? Je, bana mashabiki pia wanataka kujua, je, ushirikiano wenu wa sasa hivi na wa zamani upo kama zamani ambapo wewe sasa hivi ngoma yako hii anaweza yakasupport kwa aina yoyote au ushamcheki labda mwanao?
Yaani ndio maana mimi nikakwambia kauli moja kwamba bahati ya mwenzio ya mlango wazi, unajua ina maana.
Ukimaanisha kuwa
Ndio maana kuna kauli tunaweza tukasema si hatutii neno kwenye maneno, tutaonekana tu na neno, tutaonekana tu na neno, ila kama ipo ipo bro.
si neno kwenye maneno 56 kodi.
Si hatuna kwamba eti mtu fulani sijui kisa kaenda hivi kumletea shobo sana, hapana.
Sasa sio shobo kutoka na ule si mwanao bwana. Kwa yani kuna mazingira kuja mziki bwana. Mziki ni kusupport, si unajua yani mziki unaenda kusapotiana. Yani wewe huwezi kwenda, yani hapo uendi kwenye mazingira ya shobo. Kwa sababu ni upepo ujue.
Na ipo hivyo sasa hivi.
Hatupo katika mazingira ya shobo. Yani wewe kama wewe, je, ushawahi kumcheki mwanao? Basi tofauti na hii kazi, basi mwanao tushawahi kumcheki.
Ya, nakumbuka alipotoa ngoma na Zuchu.
Ya fande.
Nilipandisha picha tu kwa TikTok, akatuma message, vipi mkali? Nika siku nilikuwa sipo online, nilipokuja kuingia online nikakuta tena FB tena akanitumia message huko familia. Nikamwambia poa, vipi ndugu yangu? Akaniambia kama mbona kimya sana? Nikamwambia hamna, mimi nipo. Akaja kuna siku tena nikamcheki WhatsApp tukachat chat sana.
Ya.
Unajua zile. Lakini kuna day moja
Hiyo baada ya kutoa ngoma tuna Zuchu mkamchati kama hivyo.
kuna day moja akaja, mbona alikuwa sana anakuja mtani kwangu Mpeji Magori kwa tena.
Ah.
Kwamba ile nishakakaa naye sana ya.
Mwanao, na ndio maana mimi nataka nijue sasa. Kwani mimi shida ya kujua nini bwana?
Kwa hiyo ikaja si unajua day moja ile nikaja nikampigia simu kama hivyo mtu ushachati naye hivi na hivi, si unajua kumtoa hai.
Kabisa unajua hata yeye.
Kwa hiyo paka mwenyewe alikuja kunitafuta kwenye namba yangu anayo.
Anayo.
Siku ile nikaja kumtafuta hapo, vipi ndugu yangu, kama kaa nani mwenzangu?
Anakuuliza bwana.
Kaambia nani mwenzangu? Nikamwambia hapo wa Jagwa. Unajua, akaniambia vipi ndugu yangu?
Yeah.
Kama kaa wapi? Akaniambia nipo pande za Sinza. Unajua, nikamwambia ah, basi poa. Nikamwambia vipi Kani Uzito, maana yake kipindi kile alikuwa lebo kwa Kani Uzito pale kibanda cha mkaa huko studio ndo tulikuwa garibu.
Ndio.
Nikamwambia Kani alisema kuna ngoma
Yote Mbezi hiyo.
kuna ngoma kwamba alisema sijui niimbe na wewe ukachie sauti vipi? Akaniambia hayo mambo ya biashara, mambo ya kuongea na meneja bwana.
Eh bwana, anakwambia hivyo sasa hivi.
Unajua ndio akakata simu, nikamwambia baridi, mambo sime.
Sasa hivi.
Ndio maana nikakwambia huwezi kuangalia bahati ya mwenzio mlango wazi, usiweze kumwangalia hivi na hivi, yani kikubwa tu mimi zangu dua nyingi tu, unajua Mungu abless.
Kwa hiyo inaweza hapo kwa kifupi tunasema sasa hivi ushirikiano ule wa sasa hivi na kama zamani ni tofauti, si ndio?
Yeah.
Kutokana na sasa hivi kuna nafasi fulani sema katika maisha ya muziki inaweza ikawa kweli kutokana nayo akwambia wasiliana na mimi kisha kwa chini ya mtu.
Yeah.
Sema si wenyewe tunaelewa kuhusu muziki.
Ndio maana umeona, ndio maana mimi sijakataa.
Ndio maana mpaka sasa hivi hata watu kuzungumzia kibao umenyoosha hivyo.
Yaani mimi nimemwona yupo sahihi, wala siongea kwa ubaya, ndio maana yani yule mwanangu niseme kama mdogo wangu na akabaki kwa hivyo tuendelee ile ile.
Ya kutokana kabisa. Mdogo wako.
Sasa Pateni mkubwa mkubwa vipi mzee?
Eh bwana, wewe kwa sababu wewe kupata mdogo wako.
Sasa Pateni, kwani mimi naongea uongo? Basi hata mwenyewe kukutana naye siku kumhoji si mhoji. Sema sio kwamba mdogo wangu ile tuseme kifamilia, hapana.
Asi ndio, yani wao wenyewe wanaelewa, wakati wenyewe washaelewa. Yaani uza mdogo wako yani kile tunaelewa.
Ya ipo hivyo. Lakini sio kwamba eti hivi na vile, unajua maanake hamna, sio kwamba ile kuna kuzidiana, sio kwamba kusema eti mtoto mdogo ile, sio kweli.
Kwa hiyo naambia mdogo wako yule, mtoto mdogo sana kwako kiumri yani. Ya, si ndio?
Yaani kuna kuzidiana, unajua.
Kabisa, lakini ya
Lakini ipo hivyo, sio kwamba aliongea vibaya kusema hivyo kwamba kumtafuta meneja yupo sahihi.
kutokana na hii kazi tayari kashapita kwenye kazi
Maanake ile kazi naye ndio meneja yupo kwenye usimamizi, hawezi akafanya kitu bila meneja, unajua zile.
bila meneja.
Ndio maana hata alipoongea mimi sijaongea kwa ubaya vipi, nikaona poa ipo sahihi, nikamwambia poa ndugu yangu, hakuna shida. Sema Kani ndio aliongea kauli hizo, sema mwenyewe alisema aliongea naye akaniambia basi poa, nikamwambia poa, utanicheki nitumie namba au kutumia namba meneja, nikamwambia namba meneja hapo haina haja.
Ili mradi uongee naye.
Nikamwambia hapo haina haja.
Bado akafanya anaonyesha ushirikiano wa kusupport.
Nikamwambia hapo haina haja hapo. Kani ndo alisema na nyimbo yake, maana yake nyimbo sio yangu, Kani ndo alikuwa anataka nyimbo yake alishirikishe mimi na kwa hapo Kani ndo tamaliza.
Ya nyimbo atakayowashirikisha. Ya wewe Dogo Jagwa.
Kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa ubaya, alikuwa sahihi kwa kitu alichoongea.
Ya bwana nadhani Watanzania mmemsikia Dogo Jagwa na wapenzi wa muziki wa Singeli mmemsikia Dogo Jagwa 56 kodi. Ya, au sio bwana? Kwa Dogo Jagwa kama alivyowaambia Jumamosi hapa anaachia goma lake ambalo linaitwa Naogopa.
Naogopa.
Au sio bwana? Kama bado huja subscribe account yake Dogo Jagwa pale YouTube, Dogo Jagwa MC, nenda ka subscribe. Ukienda wapi TikTok nenda kamfollow, ili mradi Jumamosi mambo yawe so poa. Tunaruka nalo au ni challenge nini? So poa hapo wenyewe. Kwa Dogo Jagwa, saluti sana ndugu yangu kwa heshima. Hii nipo wapi unajua? Hii nipo Mbezi kwa mwanangu Dogo Jagwa, au sio bwana?
Mpigi magoe.
Mpigi Magoe. Ya, kwa heshima sana. 56 kama mnavyoona ni ile kwa heshima. Ya, kwa kusikia na upande.
Na kwani ulikuwa hujui 56 kodi namuheshimisha meneja Kibwaju.
Ya.
Nisikilize vizuri nakwambia shoga yake tatu. Nisikilize vizuri nakwambia rafiki yake tatu. Nisikilize vizuri nakwambia shoga yake tatu. Usilete utukutu maana bwana ushakula cha mtu. Na kama umekula cha mtu natakiwa nawe kutoa kitu. Inebu cha papara na kuomba tena chaila. Wewe uliona wapi cha bure kinalika cha msela? Inebu cha papara na kuomba tena chaila. Wewe uliona wapi cha bure kinalika cha msela? Kama changu shakula na mimi nalitaka hilo chula. Mimi naogopa, naogopa nini? Mlimbo nikuulize. Naogopa nini? Saula kijola tucheze. Naogopa.